Tukizungumza mada moja kuu. Kumbuka tunakutana leo siku nyingine, siku ya Jumanne, ambapo kwa kawaida huwa nakuwa na wageni wangu wa TRA, lakini leo nadhani kwa sababu moja ama nyingine bado hawajafika hapa, lakini wakifika tutaendelea na mada hiyo. Lakini kwa sasa tunazungumza mimi na wewe mada moja tu kwa hivi sasa. Mkononi mwangu na gazeti la Mtanzania linanifanya nifikirie ama nichukue hatua ya kukaribisha wewe mpenzi mtazamaji kukutana mimi naye katika kipindi hiki tuzungumze kitu kimoja. Tunataka kuzungumza nini? Ni uchaguzi mkuu ama kura ya maoni? Hapa nataka unisaidie mpenzi mtazamaji. Gazeti hili nilonalo hapa linapatia takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya BVR zilizonazo na kulinganisha nchi zingine ambazo zimetumia mfumo huu katika miaka iliyopita kuandikisha wapiga kura. Kimsingi muda tuliokuwa nao mpaka sasa ni muda mdogo sana. Je, tujigawe vipi? Tufanye kitu gani? Tujiandae kwa ajili ya kura ya maoni ama tufanye kazi moja tu kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mkuu, kuchagua wabunge, madiwani, hali kadhalika rais. Mpenzi mtazamaji, piga simu, toa maoni yako. Takwimu ambazo zimetolewa hapa kwamba Tanzania mpaka sasa tuna BVR 8,000, wakati Kenya wakati wanajiandaa na uchaguzi wao 2009 2013 walikuwa na BVR 15,000. Nigeria watumia BVR milioni moja thelathini na mbili elfu, 132,000 ndio wametumia BVR zao. Huo ni mwaka 2011 mpaka 2014. Sisi wa Tanzania mpaka sasa tunatarajia kuandikisha wapiga kura milioni 20, lakini uandikishaji mpaka sasa hakuna aliyefanya hivyo. Siku za uandikishaji hazijafahamika ni siku ngapi zitatumika. Hali kadhalika mwaka huu ndio wenye tija kwa Tanzania kupata viongozi wakuu. Je, muda tuliokuwa nao unaweza kuwa na mashiko kuendelea kufikiria kuwa na uandikishaji kwa ajili ya kura ya maoni ama tuachane nayo? Mtazamo wangu binafsi naweza kusema tofauti, lakini wewe ningependa wewe sema kipindi hiki, toa maoni yako, piga simu. Ikiwezekana basi wale wenye dhamana kuu juu ya kusimamia uchaguzi waweze kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Hatuna sababu ya kushindana na muda, kwa sababu muda sio rafiki tena. Tuweke pembeni katiba, tukiamini kwamba tunayo katiba ambayo inatufanya tuongozane katika nchi hii. Je, nini kinatakiwa kufanyika katika katiba hii? Pia piga simu, toa maoni yako, nini mtazamo wako tufanye. Hii inaitwa Bbaragumu Live, mimi naitwa Albert Kilani, the king of the morning show. Piga simu sasa tuzungumze. Piga simu tuzungumze sasa, toa maoni yako, mtazamo wako, nini kifanyike? Piga simu tuzungumze kifanyike. Baadaye mimi nitatoa maoni yangu na mtazamo wangu ambao nitahitaji pia wewe utoe mwelekeo wako, nini unatakiwa kifanyike. Ha? Muda sio rafiki tena. Shughuli ni nyingi, BVR zilizokuwepo hazifanyi kazi zinavyotakiwa, hata kadhalika zimeleta changamoto nyingi. Hiyo imedhihirika katika mkoa wa Njombe ambapo mpaka sasa tukio hilo linaendelea hapo. Mafanikio yake mpaka sasa ni madogo sana. Piga simu tuzungumze pamoja, toa maoni yako, kwa sababu wewe ni Mtanzania, una haki. Kumbuka, lazima tupige kura, tuwachague marais, madiwani, rais, diwani, hadi kadhalika wabunge. Lakini je, teknolojia inaruhusu ama tufanye kitu gani? Piga simu tafadhali, piga simu tuzungumze pamoja. Kwenye line ya simu, halo? Oh, huyo amepotea. Piga simu tafadhali. Piga simu tuzungumze pamoja. Toa maoni yako, mtazamo wako juu ya hiki ambacho nimekiweka mezani. Tunazungumzia, je, tujiandae na kura kwa ajili ya kura, kwa ajili ya maoni, yani kwa ajili ya kupendekeza katiba tunayosema, ama katiba tuiweke pembeni. Hiyo ndio kitu ambacho tunataka tuzungumze sasa. Piga simu moja kwa moja tuzungumze pamoja. Inawezekana naona mtazamo wako, maoni yako tofauti, lakini kumbuka mpaka sasa kuna viongozi kadhaa ambao wametoa rai zao kwamba ni vema tukaweka pembeni masuala mazima ya katiba na tujikite ama mawazo yetu yote makubwa, pesa na kila kitu kijiekesha kwenye uchaguzi mkuu. Piga simu tuzungumze pamoja tafadhali, toa maoni yako. Toa maoni yako kwa sababu maoni yako wewe ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunafikia kila ambacho tunakitarajia. Kwenye line ya simu, hello? Hello? Hello?
Hello?
Na salama kabisa, habari yako?
Habari yangu njema.
Naongea nani kutoka wapi?
Natoka naitwa Mustafa natokea Ifakara.
Ndio, Ifakara, karibu.
Asante sana. Kimsingi kura ya maoni imeshapitwa na wakati.
Ndio.
Wazo langu. Kwa kuwa mpaka sasa kwa mujibu wa takwimu nilizozitoa, dhahiri kwamba tuna vifaa vya uandikishwaji vidogo vichache.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo kwa muda tulionao hatuwezi kukidhi kwenda kwenye kura ya maoni.
Ndio.
Wala kufikia malengo stahiki ya kukabiliana na mambo yote mawili kwa wakati mmoja. Hivyo ushauri wangu ni vizuri tuachane na kura ya maoni kwa sasa. Tufanye jambo moja la msingi la kupata vitambulisho vya kuweza kukamilisha swala zima la uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Okay, sawa, nakushukuru kwa mchango wako na maoni yako hayo, kwamba unasema kwamba ni vema tukaweka pembeni swala zima la katiba na sasa tuendelee kujikita katika kujipanga na kujiandaa katika uchaguzi mkuu. Bado una nafasi mwingine, mpenzi mtazamaji, piga simu sasa. Wakati huo nitumie ujumbe katika 0712664508. Tuma ujumbe, nitausoma hapa hivi punde. Tafadhali piga na utuma ujumbe mfupi sasa, tuzungumze pamoja. Toa maoni yako, wewe ni Mtanzania, hii ni nchi ya kwako, tunaijenga sote. Hello? Hello?
Hello.
Hello, habari ya asubuhi.
Bwana nzuri, unaongea na Mawazo kutoka Sagala kwa Dodoma.
Haya, changamka basi, hii ni Baragumu Live. Karibu to, nahitaji mchango wako. Oh, nimekuambia uchangamke, sio kimbie. Ama unachangamka kwanza, utarejea baada ya kupiga simu. Ukifanya hivyo, piga simu tafadhali, tuzungumze pamoja. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Tunapoelekea tunazungumzia kura za maoni. Je, kura za maoni ziendelee kuwepo kwa ajili ya kupendekeza katiba inayopendekezwa ama tuweke pembeni? Tujikite na kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu, kwa sababu kama tukifanya hivyo kunaweza kuna wasiwasi ama uwezekano wa kusogeza uchaguzi mkuu mbele. Manake nini? Tumpatie nafasi na rais anaendelea kuwa nje ya katiba. Nini mtazamo wako? Hello? Hello?
Halo.
Habari ya asubuhi.
Salama, habari ya uzima?
Salama kabisa. Karibu kwenye mada.
Salama, unaongea na Brian Maganga.
Ndio, Maganga, karibu.
Ndio, mimi nilikuwa nafikiri kitu kimoja.
Ndio.
Hii kura ya maoni, kura ya maoni haina maana.
Ndio.
Mimi nafikiri haya mambo wangeachana naye.
Aha. Haya, simu yako iko ipatikane vizuri. Piga simu tafadhali tuzungumze. Kuna simu. Hello? Hello? Punguza sauti ya televisheni hapo nyumbani. Punguza sauti ya runinga yako hapo nyumbani. Hello? Salama. Punguza sauti ya televisheni hapo nyumbani. Tafadhali, kabla hujapiga simu fanya hivi, punguza kabisa sauti ya televisheni hapo nyumbani na unisikilize kwenye simu yako ya mkononi ili tuzungumze pamoja, kwa sababu kuna mwangwi ama sauti rejea ambayo inasababisha tuweze kuongea vizuri hapa. Tafadhali punguza sauti hapo televisheni nyumbani, na baada hapo piga simu tuzungumze pamoja. Kwenye line ya simu, hello.
Halo, habari ya asubuhi Albert Clara.
Habari yangu ni njema kabisa, Mark Bimale. Karibu kwenye mada.
Asante sana. Unaongea na Mark Bimale kutoka Small Access Shop Central Kilai hapa Arusha.
Ndio, karibu kwenye mada.
Moja kwa moja kwenye mada.
Sawa, karibu.
Kwanza haya mambo mawili yote ni ya muhimu.
Ndio.
Kura ya maoni na uchaguzi mkuu. Lakini kwa mpaka tulipofikia kwa sasa, mimi kwa maoni yangu au kwa ushauri wangu, ni vyema sasa tukajikita kwenye swala la uchaguzi mkuu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu kwanza swala la uchaguzi mkuu ni swala la kikatiba kwamba baada ya miaka 5 lazima uchaguzi ufanyike.
Ndio.
Kwa maana tukifanya jambo lingine ambalo haliko ndani ya katiba, tutakuwa tumevunja pia katiba na pia taratibu.
Ndio.
Kwa hiyo hili swala la kura ya maoni inaweza likasogezwa mbele au baada ya uchaguzi au hata mwakani. Na kwanza kwa minong'ono na hizo watu waliopokea, ni vyema tukaweka sasa watu kwenye mstari mmoja kwamba sasa tunadili na swala la uchaguzi, kwa sababu ukiangalia kwanza uandikishaji bado ni bado kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunaposhika vitu vingi tunashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo ni vyema sasa serikali ikita moja kwa moja kwenye swala la uandikishaji kwanza, ikimalizika tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, kura ya maoni ili tuvuke salama na bila kuwa na mambo mengi au bila kuwa na mkwaruzano. Hebu tuwe tu, kwa sababu subira inavuta heri, tuache, tutafanya baada ya uchaguzi. Mimi ningeona ingekuwa bora sana na ingekuwa nzuri sana kwa nchi yetu. Asante sana kwa.
Okay, asante sana Mark Bimale kwa kuwa sema kipindi hiki kwa sasa. Asante sana.